Sabato njema. Ninasimama hapa kwa kumshukuru Mungu sana. Napenda kutoa ushuhuda mfupi sana wa maisha yangu kwa ufupi sana. Nina mambo mengi lakini kwa ufupi sana. Niende moja kwa moja tu kwamba mimi nilikuwa baada ya kumaliza elimu yangu ya form 4 nilikuwa kibarua wa mtaani. Kibarua wa wapi? Nimepiga zege kwelikweli. Nilikuwa tu pia napiga vibarua vya kulima kama kawaida. Huwa napenda kujishughulisha kwa kazi yote ile. Napenda kujishughulisha kwa kazi yote ile. Huwa mimi sichagui. Lakini nikashukuru kwamba wakati ninafanya hizo kazi nikapata bahati tu fulani nika apply kwenda ualimu. Ulikuwa ni mwaka wa ngoja nisiutaje. Lakini nikapata bahati ya kwenda ualimu, maana hata hivyo sikuwa nimefanya vizuri sana. Lakini nikapata hiyo bahati nika apply. Nilipo apply nikaendelea na shughuli zangu kama kawaida, kibarua. Nikashangaa kuona kwamba nilipoenda mtandao, ndio mitandao imeanza kuingia, nikaona jina langu kwamba ninahitajiwa kuripoti chuo cha ualimu Mpwapwa. Baada ya miaka mingi sana. Kumbuka mimi pia ni mlemavu, lakini hata hivyo sichagui chochote, ninafanya. Ndipo nilipoona hiyo, lakini nikajiuliza swali, sasa mbona nimechaguliwa kwenda Dodoma Mpwapwa, itakuwaje? Mke wangu akaniambia wewe mpumbavu, si umshukuru Mungu, kwani kukaa mimi na wewe hapa inasaidia nini? Nikasema hivi kweli? Nikafungasha nikaenda wapi? Dodoma kuanza chuo cha ualimu. Nifupishe tu, nilimaliza chuo cha ualimu, lakini nikategemea kwamba baada ya kumaliza chuo cha ualimu nitapangwa kufanya kazi wapi? Arusha, maana nimeacha familia yangu wapi? Arusha. Hey, yaliyotokea nikashangaa nimetupwa wapi? Wapi? Mtwara, mpakani kule. Hey, nikasema sasa hii nini? Umri nao pia umekwenda kidogo, si ndio eh? Lakini nikasema namshukuru Mungu. Nilipanga kwamba ikiwezekana nisiende. Mama akaniambia, yani wewe si umshukuru Mungu, nenda. Kwani tunakaa hapa kutazamana inasaidia nini? Nenda tukatafute maisha. Kwa kifupi, nikaenda Mtwara, nikapiga miaka kadhaa, nikasema nazeekea hapa, muda wa kurudi Arusha haupo. Na walikuwa wanasema hivi kwamba ikiwa unataka kurudi mahali unapotaka wewe, tuletee mtu mbadilishane kazi. Yaani mbadilishane kituo, kwa maana kwamba unatafuta mtu ambaye atakuwa tayari kubaki pale Mtwara, alafu na mimi nirudi wapi? Arusha. Hayupo. Nikamwambia Mungu, hili haiwezekani, natamani nirudi kwenye familia yangu. Nikaomba, nikafunga. Nakumbuka nilifunga karibu wiki nzima, nikamlilia Mungu, nikakosa hata usingizi. Nikamwambia Mungu, nataka unishuhudie, nataka kurudi nyumbani kwangu. Walikuwa wananiambia wakubwa wangu kwamba ikiwezekana oa mke mwingine. Unajua wenzetu wa kule kusini ni watu wa ajabu sana. Kwa bahati mbaya au nzuri, ninamshukuru Mungu. Mwajiri wangu ambaye ni afisa elimu, nakumbuka anaitwa alikuwa ni Kabura. Akaniambia, wewe mwalimu wa Arusha unataka nini? Nikamueleza, akaniambia aha, una shida ni mwalimu mkuu wako? Nikamwambia hapana. Asema mwalimu mkuu wako nenda kaandike barua, akikukubalia tu, yani ni mara moja unakwenda wapi? Nikamwambia hivi kweli? Asema mimi sina shida na wewe, na naheshimu pia na umri wako, kaandike barua. Nikaenda nikaandika barua. Hey, akaniambia mkuu wangu wa kazi amekubali. Oh, basi sasa hivi iandike haraka. Akaweka muhuri, nikaenda wapi? Nikaenda kwa afisa elimu. Nilipofika akaniambia amekubalia, tayari unaenda Arusha. Nikamwambia hivi kweli unakwenda? Mimi sina shida. Nikakubaliwa, akanielekeza, nikaja hapa, nikaenda kwa afisa elimu, alikuwa ni mama Mchome. Nikamwambia mama, nimekuja nina barua. Akasema haina shida. Akafanya utaratibu pale, nikapewa go ahead ya kuendelea. Akaniambia rudi kwako, alafu barua hii inaenda wapi? Inaenda makao makuu, kwa maana ya TAMISEMI. Kwa kifupi, process zote zilifanikiwa vizuri.
Barua ile ikaenda TAMISEMI, nikamwambia sasa kaa wewe subiri, lakini endelea na kazi. Nikakaa mwaka ukaisha. Nikaambiwa bwana, habari ya Arusha haipo tena, tulia hapo, chapa kazi. Nikapiga kazi. Mwaka 2014 nikashangaa naitwa kwamba nenda halmashauri kule Mtwara. Nilipofika nikakuta barua yangu kwamba bwana, unapaswa kwenda wapi? Arusha, kulingana na maombi uliyoomba kipindi kilichopita. Nikamshukuru Mungu sana. Bwana apewe sifa. Nilikuwa natamani sana kukaa karibu na familia yangu, na hili niliomba sana, na kwa sababu mazingira yalikuwa ni magumu, nilimshukuru Mungu, na ni moja ya miujiza ambayo Mungu ametendea. Wakati wengine ninapomshukuru Mungu, anaposema kwamba nina mtu ambaye yuko TAMISEMI ananisaidia, yuko Mungu wa mbinguni ambaye anatenda makuu ambayo sio ya kawaida. Hebu Bwana asifiwe na jina lake libarikiwe. Amina.